Nasema ni hatua nzuri, lakini ina mapungufu fulani fulani. Kwanza ni kwamba haikugusia kabisa mambo ambayo yako kwenye mjadala wa katiba. Imekuwa kama ni maandalizi ya uchaguzi mwaka kesho, mwaka kesho kutwa. Mimi nadhani serikali ijitahidi kwa wakati huu iweze kufanya mabadiliko makubwa kidogo kuliko hii iliyoleta, ikiwa ni pamoja na kubadili vifungu fulani fulani vya katiba. Kwa mfano, katika mswada wa tume ya uchaguzi wamesema wajumbe watapatikana kwa mchakato. Kuna wajumbe 7, mwenyekiti, makamu na wajumbe wengine 5. Wanasema hao 5 watapatikana kwa mchakato uliopendekezwa na tume na ukakubalika na bunge maalum, kwamba watu wawe na sifa, waombe, wapitie kwenye jopo lililo chini ya jaji mkuu, kisha jopo hilo ndio lipendekeze kwa rais. Sasa mswada huu unasema kwa wale 5 watapitia katika mchakato huo, lakini hawa mwenyekiti na makamu wanateuliwa na rais. Mimi sioni logic ya hii.
Pamoja na mapungufu ambayo umeainisha, unadhani kwamba kuna chochote ambacho kinaweza kikakonga nyoyo za wadau kwenye haya mabadiliko au miswada ambayo imepelekwa? Lakini pia utatuambia kama kuna chochote cha kujifunza, hususan ukiangalia kwa nchi ambazo zimetutangulia, kipo cha kujifunza kwetu sisi?
Watanzania tumezoea kudili na mambo yetu, sio kukaa tungojee wengine wanafanya nini. Haya mambo tunaweza kushughulika nayo, tunaweza, wala sio kukonga nyoyo za wadau. Mimi ningeshauri serikali seriously washauriane, bunge na serikali washauriane kwa kina kabisa kuhusu mswada hii, na bunge lisikilize maoni ya wadau ili mabadiliko yafanywe kwenye miswada hii kabla haijawa sheria.
Ni kitu gani ambacho unaweza kushauri wadau hususan vyama vya siasa ili ushiriki wao uweze kuwa na tija katika hii miswada ambayo kwa sasa iko mbele yetu?
Kwa utaratibu wa kutunga sheria, miswada imepelekwa bungeni. Bunge huwa linatoa muda kusikiliza mawazo ya wadau na wote ambao wanahusika, hata vyama vya siasa waende watoe maoni. Ninachosema, bunge na serikali wasikilize.
Kwa hatua hii angalau ambayo serikali imechukua, unadhani kwamba inaweza ikawa mwanzo wa mapinduzi ya kidemokrasia pamoja na siasa kwenye mfumo huu wa vyama vingi Tanzania?
Hapana, ninachosema ni kwamba kwa muda wa miaka 30 tumekuwa tunazungumzia katiba. Tumeizungumzia, tume imeundwa, bunge limeundwa, katiba pendekezo imetolewa. Sasa ninachosema tuanze kutenda, kwa sababu haya mambo ya kisiasa yanazuia maendeleo. Kila siku tunazungumza siasa tu. Mimi ningefikiri tufikie makubaliano juu ya haya mambo ili sasa tuanze kuzungumzia maendeleo, kwa sababu hizi viongozi wote unaona jambo la kisiasa wanachemuka sana, lakini hatuzungumzi sana juu ya maendeleo.
Kwa hiyo nadhani hakuna kiashiria chochote ambacho ni mapinduzi ya kidemokrasia pamoja na siasa kwa vyama vingi.
Tulifanya mapinduzi ya demokrasia 92. Ni mapinduzi gani mnayozungumzia tena? Ni kuimarisha demokrasia, sio kufanya mapinduzi. Tumeleta demokrasia, tuimarishe demokrasia hiyo.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.